Nisubiri, naingia ndani nakuja sasa hivi.
Usijali, nakusubiri hapa.
Karibu kijana, naona umesimama nje ya geti. Karibu, mbona unasimama huko? Vipi, mbona unakwama?
Hapana mkuu, namsubiri Leslie ameingia ndani.
Wewe kama nani yake?
Ni rafiki tu, ni rafiki.
Kijana, unaonekana una uzoefu sana na wake za watu eh?
Sio hivyo bosi, unajua Leslie ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo aliniomba lifti, ndo akanambia kwamba nimpitishe nyumbani mara moja, ndo nimemleta. Kwa hiyo nilishindwa kabisa kukataa.
Vipi kuhusu jana? Nasikia uliondoka naye pale ofisini. Kwa hiyo siku hizi analala kwako au?
Sio hivyo bosi, aliniambia anajisikia vibaya, kwa hiyo aliomba nimpeleke kwa mama yake, nikashindwa kukataa.
Yaani ashindwe kuniambia mimi mume wake, akwambie wewe? Wewe kama nani kwenye maisha yake? Rafiki. Mimi ni mume wake. Tafadhali kijana, naomba ujiheshimu sana. Kaa mbali na mke wangu. Huyu ni mke wangu. Pale ofisini umekuja kufanya kazi tu na sio kudili na mke wangu. Kama unajipenda, kaa mbali na mke wangu. Narudia tena, kama unajipenda, kaa mbali na mke wangu.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sio kuelewa tu, na ikuingia akilini, ikae huko kweli kweli. Kwa hiyo umefikia hatua ya kumleta hadi hapa nyumbani, si ndio?
Unamaanisha nini?
Ina maana uelewe ninachokimaanisha au? Yule yeye anafanya nini hapa?
Oh, unataka kujua? Yule ni rafiki yangu. Amenileta hapa na ananipeleka kazini. Kwani shida iko wapi?
We mwanamke, mbona umebadilika sana? Yaani unaongea tu unajiamini namna hiyo, unaona ni sawa hiyo?
Sa cha ajabu hapo nini? Mimi nimefanya nini cha ajabu? Yaani kunileta hapa nyumbani na kunipeleka kazini? Hicho unaona cha ajabu?
Hivi wewe una akili sawasawa kweli? Siku ya tatu ulale humu ndani. Kama mke wangu unalala wapi? Ina maana huyu kijana anakupa kiburi, si ndio hivyo?
Kiburi umenipa wewe. Wewe ndo umenifundisha kila kitu. Nimeshakwambia kuanzia mwanzo. Nahitaji space, nahitaji kuwa peke yangu. Nitafakari maisha yangu upya. Labda kuna mahali nakosea. Nahitaji kujua baada ya miaka 7 yote, wewe ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu au naota? Samahani, nachelewa kazini.
Sema kimeumana. Safari hii meza uliotikisa ina vinywaji vya gharama. Upo babu? Ehe. Ah, umepatikana. Sasa hivi mke mkubwa kaamka, na bado utajionea mengi mwaka huu. Yaani huu ndo mwanzo tu. Wewe unajifanya mjuaji, wewe unajifanya we kidume sana, haupitwi na sketi. Sasa utarudi barabarani, na kabla ijawa hivyo, naomba kabisa fanya tulivyokubaliana, nipe changu niondoke, maana nishakuona huna direction wewe. Usinichanganye Mwanahamisi, sina hela kwa sasa. We changanyikiwa hivyo hivyo, endelea kuchanganyikiwa, ila we baba kiboko. Wakati nina mimba ulikuwa unaniahidi kila siku, oh, nitakurudia, tumlee mtoto wetu, tutahama hapa, sijui najitafuta. He, na mimi nilivyokuwa mjinga sasa, nilikuwa nimekusahau wewe ni nani. Mungu huyu. Fanya unipe changu niondoke mimi. Sina muda, yani sasa hivi sina muda na wewe.
Mbona kama hauna furaha mama? Kwani vipi? Hamna, nipo sawa. Unaonekana lakini ulivyoingia tofauti na ulivyotoka. Nini shida? Mambo mambo tu huyu mwanaume. Yaani na bado huwezi amini ameshaanza kunionea wivu. Na nadhani amekuona, kwani amekwambiaje? Amenipiga marufuku nisiongozane na wewe. Yaani nikae mbali na wewe. Umemuona sasa alivyo mjinga. Yaani nakwambia hata sijui ilikuwaje nikaolewa na mwanaume mjinga namna hii. Sijui ni mapenzi, sijui aliniloga huyu baba, hata sielewi. Yaani ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga. Yeye anafanya mambo yake huko, hataki mtu amuulize. Lakini mimi sasa akiniona tu na wewe sasa hivi kashaanza kupapatika. Ndo wanaume tulivyo, lakini wewe kitu unachokifanya unaogopa sana mke wako asije akakifanya. Kwa hiyo ndo anachokifanya Musa, ana wasiwasi sana na wewe. Sasa nimefanya kipi kibaya jamani? Na bado mwaka huu mbona atakoma? Yaani atakoma. Usiniambie unafanya yote haya kwa ajili ya kufanya mume wako ajisikie wivu juu yako. Wala hata huko nilishavuka muda. Sasa hivi najitafuta maisha yangu. Nafanya hivi kwa ajili ya kuamua maisha yangu. Sio eti nifanye kwa sababu ya nionee wivu. Labda kwa chaguo langu ndo najiuliza. Nataka nikae naye mbali. Nataka nimwangalie kwa jicho lingine. Maana labda mapenzi yalinifunika, yakanifanya nikawa kipofu hata sielewi. Ndio maana sitaki kukaa karibu yake kabisa na sitaki kumpa nafasi. Najua nikimpa nafasi tu atacheza na udhaifu wangu. Ndio maana. Kwa hiyo una mpango wa kurudi lini kwako? Sina hata huo mpango. Hapa nataka baadaye nikitoka niende nikatafute chumba, nataka nipange. Nataka nimwache pale kwa muda, nataka nikae naye mbali. Kwa mama nako siwezi kurudi. Mamangu ana makelele sana, alafu yeye kutwa atakuja pale, sitaki kabisa. Ni wazo jema, mimi kile unachoamua nitakusapoti tu. Hamna shida. Sawa. Ehe, wewe niambie. Kimejiri nini huko?
Dada jamani. Mambo yalikuwa mazuri, kanitumia hiyo hela milioni 1 kwenye simu yangu. Yule baba apumui, nimeshamweka hapa.
We, katue hiyo hela kwanza. Leo cha kwanza tule kuku. Maana tumechoka jamani. Hizo kabichi, hayo maharage. Hey. We. Ehe, niambie. Umeona mdogo wangu? Dawa zinafanya kazi. Yule mzee kiboko.
Dada, nawe kukuamini tu waganga wa kienyeji. Utaalamu wangu tu na utundu wangu. Sasa dada, kwani jinsi nilivyo mimi yule mzee anaweza kapindua kweli. Mimi mzuri dada.
Oh. Nani amekwambia uzuri unaliwa? Eh? Lilia bahati babu, sio uzuri. Upo. Mimi dada yako nimejiuza. Nimejiseli mpaka nikajiuza tena. Na kasoro gani mimi? Sio mzuri. Eh? Sio mzuri nakuuliza. Mbona sijapataga hata mtu akunipa hiyo 200,000? Nakwambia safari huyu mganga kiboko atanirudisha barabarani tena. Na mwakao nitajenga.
Aya dada, na wewe unaongea mpaka basi, mimi nataka nilale. Kesho kazini vo.
Ndo ujue sasa. Na pale upo kwa sababu yangu. Kazi iliyokupeleka pale ni moja, kuvuruga hiyo familia. Yaani unatakiwa ivuruge juu chini. Hey. Ehe mama, niambie, asubuhi asubuhi ofisini. Una yapi tena?
Kwani mgombana na Musa yeye?
Mama, usianze. Sitaki hata unitajie huyo mtu.
He? Makubwa. Kwani amekufanyeje?
Mama, unajifanya hujui au? Maana najua ameshakuja kwako.
Ndio, amekuja kwangu tena mara mbili. Akinilalamikia kwamba siku hizi haulali nyumbani. Umemsusia nyumba. Na unalala wapi mwenzetu?
Hotelini mama.
Kwa nini sasa umemsusia nyumba?
Kwani mama haujaongea naye? Si umesema amekuja kwako tena mara mbili wewe? Haujamuuliza kwa nini nimemsusia nyumba?
Ameniambia tu kwamba umemwambia unahitaji space na si vinginevyo. Unahitaji kuwa peke yako.
Hivyo tu? Mama, kwa hiyo uko hapa leo kwa ajili ya kumtetea Musa? Maana sio kawaida yako. Nikwambie tu ukweli. Huyo mkwe kaniuzi, tena kaniuzi sana. Safari hii nimechoka mama. Na nimechoka kwako ni kuja kwako kunalia. Nimechoka kukulilia kila siku mama. Nimechoka. Mwanaume amenirudia asubuhi. Namuuliza na nijibu tu kirahisi kwamba oh, mimi nilikamatwa na polisi. Ukimwangalia hamna hata alikoumia. Hana hata dalili kwamba alilala huko polisi. Sitaki mama, nimechoka. Nimefanya mjinga kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi hapana, no. Na kama upo kwa ajili ya kumtetea mama, bora tu uondoke, siwezi kukusikiliza mimi.
Ndo alivyofanya?
Ndiyo mama, nimekuwa mjinga kwa muda mrefu. Anafikiri nitakuwa mjinga milele. Sio sasa hivi. Yaani anakosea, muda mwingine ananigeuzia mimi kibao. Mara ya mwisho alirudi nyumbani usiku. Nikamuuliza, akafanya kununia. Akasusa na kuondoka nyumbani. Anafikiri sasa hivi nitakuwa hivyo? Ujinga umeisha mama. Muda wa kujifikiria mimi mwenyewe na maisha yangu. Nahitaji furaha ya kweli, nimechoka.
Kwa sasa sina la kusema na sina la kukushauri. Nitakaa kimya tu kama ulivyoamua kukaa kimya. Wewe ni mtu mzima, unajua cha kufanya.
Vipi, unapaonaje hapa? Yaani wewe, nishakwambia unanijua kuliko ninavyojijua mwenyewe. Umejuaje wewe kama napenda mazingira? Hata kama tulikuwa tunasoma wote ndio, lakini no, hauwezi kuwa unajua vitu vingi kuhusu mimi namna hiyo bwana.
Wewe unafikiri mimi nilikuwa rafiki yako tu? Nilikuwa zaidi ya rafiki yako.
Wewe, kivipi yani?
Leslie, naomba nikuambie kitu. Unajua mimi sijawahi kuacha kukupenda. Mimi nilikuwa nakupenda na mpaka sasa hivi nakupenda. Kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako kwangu kina thamani kubwa sana. Maisha yangu yote ya urafiki wetu ulikuwa moyoni mwangu. Ule ulikuwa ni zaidi ya urafiki, lakini nilikuwa naogopa kukwambia. Labda pengine ningekukosa kabisa.
Lakini
usiseme chochote tafadhali. Najua utafikiri labda nataka kutake advantage kwa sababu ya kugombana na mume wako, lakini la hasha. Mimi nilikuwa nakupenda kabla na naheshimu maamuzi yako na siku zote nitabaki kukupenda.
Lakini Ian, sijawahi kufanya hivi miaka yote ya ndoa yangu. Kwako imekuwa tofauti, yaani kwa kipindi kifupi nilichokuwa na wewe nimejisikia furaha sana. Najisikia amani kuliko hata mume wangu. Yaani hata sijui nifanyeje.
Hayo ni mapenzi Leslie. Tunapendana, amini nakwambia. Tuache muda uamue.